Kwenye ramani ya mpira barani Afrika. Na hiyo heshima inawekwa na sisi wa Tanzania wote. Uongozi wa Young Africans nimetoka kuwaambia hapa, ungekuwa ni watu wa tamaa tamaa, watu wa kuchungulia fursa, wangepiga viingilio hapa, tungetafutana. Lakini kwa sababu na wao interest ya nchi ipo kwenye vifua vyao, wanatambua uwepo wa Watanzania pale Benjamin Mkapa kwa wingi wake utakwenda kuongeza chachu ya wachezaji wetu kupambana kupata matokeo mazuri. Wakaamua kuacha hiyo interest ya fedha na kuamua kuchagua mpira ushinde kwa watu waje wengi kuishabikia Young Africans. Hii ni fursa adhimu tumeipata ndugu zangu wa Tanzania. Kuiona mechi ya Yanga na Mamelodi thamani yake ni kubwa, lakini kwa sababu ya upekee huo uongozi umeamua mzunguko ambako wanaingia watu wengi zaidi uwe bure. Kwa hiyo tujiandae mapema iwezekanavyo. Hicho kiasi ambacho ungekitumia kulipia kiingilio kiandae kwa ajili ya usafiri wako. Hicho kiasi ambacho ungekitumia labda 5,000 yako ulipie mzunguko, nenda kaandae ubwabwa wa sikukuu. Sisi tunataka we uje Benjamin Mkapa Jumamosi, focus yako iwe kwenye mechi tu. Familia uhakika wa kula ubwabwa wa Pasaka upo. Kwa ndugu zangu na mimi ambao tunakuja mzunguko, tusipoteze hii fursa. Na kwa wana Yanga, uongozi ulisema hii ni mechi ya wananchi. Tunawaomba ambao mnasafiri kutoka mikoa mbalimbali muwai, mageti tutayafungua mapema iwezekanavyo. Muwai Benjamin Mkapa Jumamosi, kwa sababu wanachokwenda ukifanya wachezaji wetu, mwisho wa siku tunaokwenda kufurahi zaidi ni sisi. Kwa sisi twende tukawatengenezee wachezaji hamasa ili watufurahishe zaidi baada ya dakika 90.